Mmesifiwa hapa, kazi imefanyika vizuri. Waziri Mkuu anasema kila akipita kazi ni nzuri, na mimi karibu nitapita nije nione kazi nzuri, na watu wanaokuja huko wanasema kazi imefanyika vizuri. Kwa hiyo kazi nzuri imefanyika, lakini bado kuna hapa na pale ambapo watu bado hawajaelewa. Nadhani nilikuwa Mbeya juzi juzi hapa kwa Nane Nane, nikakuta kadhia pale, maofisa kabisa wa halmashauri wametengeneza mtandao wao mbali wa ule unaokusanya fedha za serikali kiuhalisia, kuna mwingine wa pembeni na umekusanya pesa nyingi sana. Baada ya wao kufanikiwa, wakawapa jirani zao, wakawapa jirani zao. Nilikuwa nasubiri ripoti kutoka kwa waziri, hajaleta bado, lakini nalijua na mimi nafuatilia kwa njia zangu. Sasa hiyo ripoti ije iko diluted. Kwa hiyo kuna hayo, na pale mlipo kuna DC, kuna DEDI, kuna TAKUKURU, kuna DSO, lakini bado watu wamethubutu kufanya mitandao ya pembeni kukusanya pesa serikali ingie mifuko mingine, na zimekusanywa. Sasa unajiuliza, hawa watu wote hawa wanafanya kazi kule waliko, wanafanya nini? Au wanajifanyia kazi badala ya kufanyia kazi watu na kuisaidia serikali kufanya kazi, wanajifanyia wenyewe kazi. Sababu kama watu wote hawa TAKUKURU, DSO, sijui nani, kama wote wapo kazini, hili jambo lingeonekana mapema. Kama kuna ma internal auditor kule lingeonekana mapema. Lakini kinachoonekana kuna syndicate, kuna makundi yanatengenezwa, mnyonyororo, sijui mnyororo, sijui mnyonyoro. Unaanza huko, we chuma lete, zinakatwa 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 mpaka kila mtu anapata fungu lake. Vinginevyo huu mfumo usingeishi. Umeishi kwa sababu kuna syndicate. Sasa kasimameni vizuri, msimamie huko. Lakini jengine, fedha ya maendeleo inaletwa, kwa mfano zinakwenda elimu, bilioni 1 hii kajenge shule ya wasichana na mabweni na nini na nini. Afisa elimu anadai akatiwe chake kwanza, alafu ndio pesa iende huko. Tunazo taarifa, tunazo. Na hiyo inaelekea ndiyo system, kwa sababu ingekuwa sio system wasingethubutu sasa kusema hivyo. Na hiyo ikanikumbusha zamani kulikuwa kuna vibonzo vile vinachorwa, limechorwa bomba kubwa hivi na sahani ya ubwabwa inaingia, pesa inakwenda TAMISEMI. Nadhani ilikuwa awamu ya 4 ile. Pesa inaenda TAMISEMI, sahani imefanya hivi mlima, ikaingizwa kwenye hilo bomba, kufika huku mwisho sahani iko flat. Ziko pesa lakini sahani flat kabisa. Ina maana hapo katikati wa mkoa kachukua chake, wa wilaya kachukua chake, wa halmashauri kachukua chake, mpaka inatoka kwenda kwa mwananchi iko flat. Sasa inaelekea hiyo ndio system ambayo iko huko mliko. Ingawa sasa watu wamepunguza kidogo, lakini wapo. Kwa mkoa wa Mtwara upo hapo. Kajitizame vizuri kule kwako. Jitizame vizuri huko kwako. Kuna huo mtindo, maafisa elimu, maafisa afya, maafisa nani, pesa ya mradi inapokwenda iwaserve wao kwanza, halafu ndio wengine. Tena kwa fahari tu, wala mtu haoni kimeme wala hajisuti kwamba hichi ninachofanya sicho. Kwa wao ni haki yao, ni right yao. Nendeni kasimamieni vizuri, nendeni kasimamieni vizuri. Lakini jengine, kero za wananchi. Unajua jinsi watu wanavyopiga kelele na zile kelele zikafanyiwa kazi, ndivyo maendeleo yanavyopatikana. Lakini watu wakipiga kelele kwa kusema au kwa kuandika, na unaambia hapana, ficha, hapana hiyo, ulishadharau kilio chake pale pale na hutakishughulikia tena. Na imeendelea hivyo, na ndio maana tunapokuja huko, waziri mkuu anapokuja huko, nani anapokuja huko, mabango yako juu, mama. Ila nashukuru pia siku hizi mimi nikienda mikoani, mama asante, umetenda, umefanya, umetuletea, hivyo.
Lakini yale hamuyasemi shusha, linalozungumza shida tu, shusha. Namwona askari sijui nani mgambo, mara kijana kishatoa kwa pani kwapo, anatolewa huko. Nini kaja na kibango chake cha shida. Mngezishughulikia asingefika na kibango pale yule. Na tumesema toka awamu ya 5, wekeni siku maalum, mna wasaidizi wakuu wa wilaya si wenu? Kila mkuu wa wilaya huko na watu wake wa chini wakisikiliza hilo kero, huku mkifika mikoa na marasi, shida chache sana zitakuja kwenu, zile kubwa ambazo mkuu wa wilaya haziwezi, lakini zisikilizwe huko chini. Wale ndio walotuweka hapa, hatukujiweka wenyewe. Pamoja na kwamba kila mamlaka hutoka kwa Mungu, lakini thumma na wale watu walokupigia kura, wakampigia kura kiongozi ambaye kakuteua wewe, wale ndo sisi watumishi wa wale. Sasa mnapopuuza kero zao, haki ya Mungu sijui mtaenda kujibu nini kwa Mungu, kwamba Mungu alikupa baraka ukateuliwa ukakaa hapo uhudumie watu, lakini huhudumii, unajihudumia mwenyewe. Hivyo sivyo. Nendeni kahudumikieni wananchi, lakini haki yao tu, hata kama ni haki ya binadamu, lakini haki yao. Wewe kiongozi ukiwekwa pahali unakuwa masuuli kwa watu walio chini yako. Wewe ndio unawaongoza, wewe ndio wanakutegemea, wewe ndio wanakutizama hivi unakwenda vipi na wao. Sio unakwenda pahali unaambiwa, hey, huyo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya mama, ikiwezekana hebu chukua mwenyewe. Sasa ndugu zangu, kazi yetu ni hiyo, kwenda kutumikia watu. Mimi nimesema leo nasisitiza, tunajua haya yote mshaambiwa, haya yote mnayajua, tunasisitizana, tunakumbushana. Migogoro ya ardhi, hiyo ndo kilio cha kila siku. Mengine inasababishwa na serikali kuu, mipaka ya hifadhi, mipaka ya nini, mipaka ya nini, lakini mingine inasababishwa na huko watendaji chini, madiwani chini. TAMISEMI inakuja kesho kutwa kutaibuka vijiji feki viwe registered, sijui mipaka itasogezwa, mtu kule kwenye kura zake ndo anaongeza hivyo. Halafu tukimaliza uchaguzi, kilio, migogoro ya ardhi, kijiji kile sijui kimezidi, kile sijui kimepitiliza, kile hakikusajiliwa, sijui hawa wameingia kwenye hifadhi. Lakini ni wanasiasa wameenda kuanzisha hivyo vijiji kwa manufaa yao. Tujitahidini kupunguza migogoro ya ardhi. Unajua vitu vinavyoleta vita duniani, ukiacha maji, ardhi. Ardhi ndiyo namba 1. Vita vingi vilivyopiganwa huko duniani, kazidisha kwenye mpaka wangu, kaniingilia kwangu. Hata sisi si tulimpiga Idi Amin kwa kuingia kwetu? Inayofuata huko mbele itakuwa maji. Kachukua maji yangu tayari huko Ethiopia na Egypt na nani, gomvi nini, maji ya mto Nile, maji ya Mungu. Watu wanasema haya ya kwetu, nyie msiyatumie. Sasa nendeni kapunguzeni migogoro ya ardhi. Yale yaliyo ya kwenu jitahidini, yale ambayo sio ya kwenu yaleteni huku juu. Na kila mara kumbusha, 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 jamani mimi kuna migogoro, hamjamaliza, hamjamaliza, hamjamaliza. Lakini uhakikishe na kule kwako umekaa vizuri. Kindamba naona una nodi na wewe kule Kilindi kuna mambo ya ajabu ajabu yametokea. Watu wakaaji wako pale muda mwingi, enzi na enzi ndo kijiji chao, wamekwenda wafugaji, eneo kubwa wamekatiwa wafugaji, wamepewa kuliko hawa ambao wako pale enzi na enzi kijiji chote. Wale watu waungwana sana, na pengine hawana nguvu, wanyongwe, hawana la kusema. Kila mgogoro unapokuja juu wanadidimizwa, wanakaa huko, wafanyeje? Hawana nguvu, wafugaji wana pesa, wao hawana. Kwa hiyo kasimamieni hayo. Jukumu jingine ni kusimamia miradi. Huku kuna kazi. Kusimamia miradi. Wakuu wa wilaya wanaapishwa na nani? Sina nyinyi.
Sijawahi kusikia mkuu wa mkoa kamtumbua mkuu wa wilaya, japo kwamba yeye sio aliyemteua, lakini angalau basi kumtisha na kusimamisha na naandika kwa bosi wako alokuteua. Hakuna. Na wapo wanavurunda. Kuna wakuu wa wilaya hasikii la mtu. Kuna mkuu wa wilaya hakai kituo cha kazi, ana mamiradi yake huko, yeye kutwa anakuja anachuma huko, anaenda kujenga huko. Kuna mkuu wa wilaya anategemea kutafuta ubunge, kituoni kwa kazi hakai, anakaa siku mbili tatu yuko huko anakotegemea kwenda kutafuta ubunge. Lakini wakuu wa mikoa mmenyamaza kimya, mnafichiana huko, hamsemi, hamsemi mpaka apite Kassim Majaliwa huko, yeye akirudi, mama, pale mkuu wa wilaya hapana, hapana, yule hatufai, hatufai, hatufai. Lakini wakuu wa mikoa kimya, hamsemi, na wale watu mmewapisha wenyewe. Hii ina maana hakuna usimamizi, aidha mnaogopana au kuna, mimi napenda kutumia neno muhali, kuna muhali katika kuambizana na kusimamiana. Hivyo marasi nyinyi ndio makatibu wakuu kule, lakini huoni kesi nazoziona mi kule, wamekata rufaa zikubali au zikataa, nazoniletea katibu mkuu kiongozi, walimu, watu wa afya, sijui nani, watendaji wa chini huko hivi, hizo zipo. Lakini level hiyo wakuu wa wilaya sijui marasi madasi sizioni, sizioni mpaka wapite wakubwa huko waone mambo hayendi, ndio unaletewa taarifa sasa, kumbe hatufai kabisa, hatufai kabisa, muondoe, unamuondoa. Lakini wakuu wa mkoa hamsemi. Anyanyuke mtu aseme mimi nilishaandika kuhusu wangu, hakuna. Mnaleana kweli, kuleana kupo, kwa sababu hata mimi mawaziri wangu nawalea, lakini nawaita ndani nawafinya. Nyinyi kwenu inaelekea hamfinyi, kiasi kwamba mkuu wa wilaya anahongwa, mradi anaacha kwenda unakotakiwa, anaupeleka usikotakiwa, kwenye haja ndogo, huku kwenye haja kubwa anaacha, kiasi kwamba wananchi wanafika kurudisha kadi za chama. Sisi huku tuna haja kubwa, mmetuacha pesa mmezipeleka kule na kadi zenu hizo. Sina imani na mkuu wa wilaya anayesababisha kadi zirudishwe. Mtwara, Mtwara, mkuu wa wilaya yako Hanafi sijui Hassan sijui Hanafi, namtimua leo. Siwezi kustahamili kadi za chama zinarudishwa. Nini? Mkuu wa wilaya yupo, dedi yupo, yeye na dedi wake, dedi yupo, mkuu wa wilaya yupo, kadi za chama zinarudishwa. Nini? Watu wana shida, naulizwa, wanasema unajua kule wengi wapinzani. So what?